Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, huwa nakuleteni masomo na vipindi vyangu, na pia namba hizi huwa naziweka kwa ajili ya faida, kwa sababu unaweza ukawa na maswala yako ukataka kucommunication na mimi moja kwa moja, utaandika namba hii, andika alama ya kujumlisha 255745382890, na pia unaweza ukanipata katika namba nyingine ukaandika alama ya kujumlisha 254 sawa 796 16 86 48. Hii ni namba ya Safaricom. Unaweza ukanipata WhatsApp, ukanipata Imo, ukanipata Telegram, kwa vile utakavyokuwa unataka kunipata vizuri. Basi moja kwa moja ndugu yangu, huwa ni mtu nakuleteni masomo, na masomo yangu sio masomo ya mchezo mchezo, ni masomo mazito na yenye kuelimisha na yenye kusaidia katika masuala mbalimbali ambayo wewe yanaweza kukwenda kukutatulia matatizo haya. Leo mbele yetu utaona dawa hii. Hii ni dawa nzuri sana yenye mchanganyiko katika masuala mengi. Nitaenda kukuelezea inafanya kazi gani. Dawa hii inatumika katika mvuto, dawa hii inatumika kupandisha cheo, dawa hii inatumika katika kuleta bahati, dawa hii inatumika katika kuita watu, dawa hii inatumika katika kuinua mambo yako yote. Unataka kupendwa, unataka kukubalika, unafanya biashara fulani, wewe ni mwanadada poa, unafanya kazi zako upati wateja. Hii ni dawa nzuri kwa kutumia kujipaka na kuoga. Ni dawa nzuri kutumia kujipaka, ni dawa nzuri kutumia kuchoma, ni dawa nzuri kutumika katika masuala ya heri, masuala ya baraka. Na kweli sio mchezo, hii ukijipaka siku moja tu, matokeo ni siku hiyo hiyo. Ukioga matokeo ni siku hiyo hiyo. Ukichoma matokeo ni siku hiyo hiyo. Na kama mtu amekukimbia, ukiitumia anarudi kwa muda wa siku chache tu. Zipiti siku tatu. Una mpenzi, una mchumba, mwelewani ndani, unadekia ndani ya nyumba yako. Mnasumbuana na mtu, basi unadekia au unalamba katika udomo wako, unapulizia, inafanya kazi kama hizo nazozieleza hapo. Hii ni mchanganyiko wa mimea mingi, utaona nimekuletea, tunaichanganya na marashi yetu haya. Unanipata eh? Haya ni marashi lozi. Unakuta dawa yangu ninavyoitengeneza huwa na mix vitu vizito, sio dawa za kawaida hizi. Ndio maana unaweza ukaitumia kuita watu wako, naweza nikakutengenezea au nikakuchanganyishia, una udi zako unatengeneza, unakuwa unatumia katika udi zako kuchoma, kuita, kufanya nini. Iwe ni mpenzi unaweza ukatumia kwenye udi, iwe ni mvuto katika kazi unapaka kwenye udi yako, iwe ni kwenye nini, au mimi mwenyewe naweza nikakuundia. Ukitaka za udi, nunua udi zako na kuwekea dawa hizi zote katika udi zako, unakuwa unachoma katika biashara, katika kilenge, katika kazi yoyote unaoifanya wewe, utajua mwenyewe unafanya kazi gani na unataka kufanya mambo yako kwenda sawa sawa. Unatumia katika maombi yako. Kuna jambo naomba au kuna mpenzi unaweza ukachoma humu ikawa inatoa harufu kwa ajili ya kwenda kutafuta yale mambo unayoyataka wewe kukuendea vizuri. Na ipo nyingine ya kuchapa. Unachoma katika udi yako kama kuna maadui, kuna wabaya, kuna watu wanakuharibia katika kazi, kuna watu unataka kuwadhalilisha, kuna watu wanakuja kucheza katika kazi zako, unaweka, unazidi kuwapelekea moto wale ambao watakaokuwa wanakusumbua. Mimi huwa nina design nyingi za kutengeneza vitu tofauti. Kuna dawa za kuchoma katika moto, kuna dawa za kuchoma katika udi, kuna dawa za kuchoma katika kupuliza, zipo za kupuliza, zipo za kusemea, sawa sawa, unapuliza katika mdomo, zipo za kupuliza katika mikono, zipo za kupuliza sawa sawa, za kuchoma na kufanya mambo kama hayo. Hiyo ni advertise nimeweza kukupatia leo. Lakini pili, tunazichanganya kwa kuzipa nguvu. Hii ni tumbaku. Tumbaku kazi yake ni kubwa sana. Ni dawa ambayo inainua mizimu, ni dawa ambayo inafanya mambo kwenda haraka. Na mfano dawa hii nikitengeneza kumuita mtu ambaye yuko mbali, mfano yuko nchi tofauti, ni rahisi sana tukisha mix na kitu kama hichi. Wengi wao hawajui. Lakini hii pia tumbaku hili linatumika kwa mtu ambaye ana majini machafu, kufukuza majini machafu, kufukuza vitu vibaya katika mwili, pia linatumika kufanya kazi kama hiyo. Na pia ni dawa nzuri kwa mtu aliyeingiwa na inzi. Inzi ameingia katika kifua, ni dawa nzuri pia kutibu tatizo hilo la kutoa hiyo hali. Na pia ni dawa nzuri kuvuta mizimu, ni dawa nzuri ya mizimu. Kwa mtu mwenye mizimu, mizimu ifunguke, mizimu ikawe sawa, anatumia kujifukiza dawa hii Pamoja na mnanaa. Ni dawa nzuri, zinafungua kabisa. Ni dawa nzuri kufungua ndoto. Ni dawa nzuri kufukuza vitu vichafu katika ndani ya mwili wako. Ndio maana nakwambia wewe nifuatilie katika mwendelezo. Sasa sisi ukitaka kuvuta watu unafanya namna hii. Unanuia kama mambo mazuri unataka, unawasha namna hiyo. Unasema dawa yangu ni kwa lengo la kuwasha mazuri na kuondosha mabaya au mikosi katika siku hiyo, mambo yako yaweze kukuendea vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unafanya kazi ya namna hiyo, unanuia, unaweka mambo kwenda vizuri. Na tukimaliza hapo, ndugu yangu, huwa nakupa vitu vya kali, vitu vikali. Hii ni dawa yetu ya kuzindua mtu. Mtu aliyefungwa kichawi, uzazi, mipango, amechanganyikiwa au amelogwa, hata kama amezidiwa kiwango gani. Wewe nitafutie, kama mtu aamini, tafuta mtu aliyezidiwa kuonyesha kazi kwamba dawa zinafanya kazi namna gani. Hii dawa yetu huwa inabadilika rangi. Sasa hivi unaona iko namna hii, inakuja inabadilika, inakuwa kama damu fulani. Baada ya muda inakuwa ni dawa ya maajabu makubwa. Hii huwa inazindua mtu aliyezidiwa au mtu amechezewa, unapeleka hospitalini unahangaika, au mtu aliyefungwa mimba, mimba inakuwa hataki kujifungua. Usihangaike, niulize lina mtu wangu apae hajifungui, uone Dr. Sharifu anaenda kukuonyesha njia za kufanya maswala kwenda vizuri. Ndugu yangu, endelea kunifuatilia katika vipindi mbalimbali. Ukiwa na swala lolote unaweza ukanipigia simu katika kuuliza chochote na ukazidi kujipatia faida inshallah. Tuko pamoja, wabillahi tawfiki. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.